Ile kitaifa sawia na Wasamaria wema wataweza kujitokeza kuona kwamba basi binti huyo anaweza kufanikisha ndoto zake hasa kupitia elimu. Tukiangazia taarifa nyingine ni kwamba Tume ya Maadili na Kupambana na Ufisadi nchini EACC imefichua kuwa inafuatilia kwa ukaribu ukaguzi wa vitabu vya hesabu vya kaunti kando tu na malipo yaliyofanywa na hazina za kaunti pamoja na visa vya wafanyakazi hewa. Aidha, tume hiyo imefichua hoja kuhusu visa vya maafisa wa serikali na wa kaunti kupatikana na vyeti ghushi.
Katika wiki chache zilizopita, serikali za kaunti zimekuwa zikishiriki ukaguzi wa hesabu za fedha na malipo ya madeni ya kaunti, kati ya serikali hizo zikiibua hoja kuhusu kandarasi zilizotunukiwa miezi kadhaa kabla ya uchaguzi mkuu mwaka jana.
We are working very closely with the public institutions, the counties. We've done it. We have been to 27 counties. Indeed, we call ourselves preachers. We keep on preaching about good practices of ethics in institutions, and that's why we are here.
Kulingana na kamishna wa Tume ya Maadili na Ufisadi EACC, Daktari Cecilia Mutuku, tume hiyo imekuwa ikifuatilia kwa karibu shughuli hiyo ya ukaguzi.
Move forward, everybody should be held accountable by their professional bodies. When they don't do it, then EACC comes. We want to encourage the preventive. That's why we are here, not the investigative.
Aidha, alifichua kuwa kati ya masuala yaliyofichua dosari yalikuwa yakiangaziwa kotini.
We are saying we need to partner with these bodies so that people do their work. It's not the responsibility of EACC to come and check what has already been done, that investigation. That's why we want to create the preventive part, and the prevention through partnerships is where whoever is supposed to do that at the entry point should be held accountable so that it's done at the beginning, not for EACC to come after and start following what happened, what happened.
Daktari Mutuku alisisitiza kuwa vita hivyo havitaweza kushindwa bila ushirikiano, akisema walikuwa wakiandamana na asasi nyingine za serikali kutokomeza ufisadi.
Their members accountable. EACC cannot be everywhere to monitor what is happening among professional bodies. And we are encouraging other public institutions to ensure that really their officers who represent, I mean, who drive or who champion integrity in their institutions are well equipped. Unless you have the knowledge, you are not able really to spearhead this in the institutions.
Hivi majuzi makachero wa tume hiyo walipokea amri ya koti kufuatilia shilingi milioni 26 kutoka karani wa awali wa kaunti ya Homa Bay alizojipatia kwa njia ya udanganyifu kutoka kwa kaunti, ikiwa kati ya matokeo ya hatua za kukabili changamoto kama hizo katika serikali za kaunti.